Brave Women inalenga kuziba pengo hili. Tunataka kuwawezesha wanawake kwa kutoa elimu kamili, kuhamasisha na kuchochea upatikanaji wa rasilimali fedha na zana muhimu zinazohitajika kufanikiwa kibiashara. Tunapowawezesha wanawake kiuchumi na kiakili, hatuwasaidii wao peke yao tu, bali tunawawezesha familia, jamii, hatimaye taifa kiujumla. Ndugu mgeni rasmi, walengwa wetu ni wanawake wajasiriamali wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 60 wanaotoka katika mazingira mbalimbali nchini Tanzania, maeneo ya mijini na vijijini. Tunatarajia kwamba Brave Woman itawapa hadhi wajasiriamali hawa na kuwahamasisha kuwa viongozi katika fani zao. Kupitia elimu na mtandao wetu wa wanawake mashujaa, kutasaidia hawa wanawake wajasiriamali kufahamu masuala muhimu yanayohusu fedha, biashara, afya ya akili, haki za kibinadamu na ukatili wa kijinsia. Tunaamini kuwa wanawake hawa watakuwa mabalozi wa mabadiliko chanya katika jamii zao. Ndugu mgeni rasmi, Brave Women Event ama Tausi wa Dhahabu ni jibu kuhusu uwezeshwaji wa wanawake wajasiriamali kiuchumi na uhamasishaji wa usawa wa kijinsia. Mtazamo huu unaenda sambamba na harakati za kitaifa na kimataifa kuhusu kazi za wanawake na maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Zaidi ya hayo, Brave Women inaweka wadhamini wetu Coca-Cola Kwanza, Bottlers Limited pamoja na UTT kuwa viongozi vinara katika harakati za mabadiliko chanya, ikionyesha azma yao ya kweli katika uwajibikaji wa jamii, wa kijamii wa kampuni. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, napenda kusema Brave Women sio tukio tu, bali ni harakati na nguvu ya mabadiliko chanya. Kwa kushirikiana na sisi pamoja na wadhamini na wadau mbalimbali, hautatoa mchango na hamasa tu, bali utaacha alama isiyofutika katika tasnia ya ujasiriamali hapa nchini Tanzania na kwa kizazi kilichopo na kinachokuja. Tunakualika wewe kuungana nasi kwenye safari hii ya mabadiliko na ushuhuda wa roho isiyoshindwa ya wanawake mashujaa na wafuasi wake. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani zetu za dhati kwako na msafara wako kwa kushiriki kwenye tukio hili la kihistoria na kwa kutusaidia kwa hali na mali. Mungu akubariki sana. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, napenda kukukaribisha utufungulie rasmi tukio hili la Tausi wa Dhahabu au Brave Women na utoe nasaha zako. Karibu sana na asante kwa kutusikiliza.
Ndugu mwenyekiti wa Brave Women, ndugu katibu, viongozi wote pamoja na wanawake wajasiriamali ambao mko hapa, lakini sio hivyo tu, kwa wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi wa masoko na uhusiano Mr. Daudi Mbaga, anashukuru kwa mwaliko ambao mmeweza kutupatia, lakini sio hivyo tu, kama UTT kuja kuwakilisha kama taasisi kwa niaba ya mkurugenzi wetu mkuu. Tunatambua pia kazi zenu kama Brave Women ambazo mnazifanya, na kwa kupitia mkurugenzi wetu anasema mzidi kuendelea, lakini sio hivyo tu, anasema ngoja ninukuu, anasema nawasihi muendelee kuchapa kazi, lakini pia kushirikiana katika masuala mbalimbali ya kuinua uchumi wa nchi, lakini sio hivyo tu, kuwa wabunifu kwa ajili ya kuweza kuziibua zile fursa mbalimbali kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo hongereni sana, kitu iko mkurugenzi anakifahamu. Lakini sio hivyo tu, kama UTT AMIS kwa kupitia mkurugenzi wetu mkuu Mr. Simon Migangala, tunasema tuko pamoja nanyi. Kwa hiyo kuna kufanya ufunguzi wa jambo hapo mbele. Sisi kama UTT tuko tayari kushirikiana na nyinyi, na kwa kupitia mkurugenzi wa masoko Mr. Daudi Mbaga anawakaribisha muda wote ambapo mtakuwa mnatuhitaji. Nisiongee sana, natambua kama wanawake tuna majukumu mbalimbali baada ya hapa. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba tunawakaribisha UTT AMIS, lakini sio hivyo tu, nipende pia tuchukue nafasi hii kupongeza juhudi za Mheshimiwa Rais ambazo anazifanya kwa ajili ya kuweza kuinua nchi yetu kiuchumi, lakini sio hivyo tu, kuweza kuangalia fursa mbalimbali ambazo sisi kama wanawake tunaweza tukazipata. Ningeomba mwenyekiti kama utaruhusu, basi tuweze kupiga makofi angalau matatu kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kuweza kuzitambua zile juhudi zake ambazo anazifanya kwetu sisi wanawake, lakini pia katika nchi nzima kwa ujumla. Inawezekana sawa. Nitahesabu 1 hadi 3, basi tunaweza tukasimama tukampongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake, na sisi kama wanawake basi tutazidi kuungana naye kwa ajili ya kuweza kuleta maendeleo ya nchi yetu kiuchumi na uwekezaji.
Pasha pasha kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, pasha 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 kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Amina.
1, 2, 3, twende tena ya mwisho. Kidumu sana.
Amina, nashukuru sana, nashukuru sana sana. Na kwa kupitia mkurugenzi basi yeye amesema kila kitu kitaenda vizuri. Ningependa tu kuuliza, naweza nikaendelea na UTT? Sawa, naomba nichukue nafasi hii pia kuielezea taasisi yetu ya UTT AMIS. Tunafanya nini kama UTT na kwa nini wewe kama Mtanzania, kama mwanamke utoke huko ambapo ulipo katika namna yako ya uwekezaji ambao hauna faida uweze kuingia na UTT AMIS. Nina presentation kidogo lakini sitoenda nayo sana, ni kwa kifupi sana, sitochukua dakika nyingi. Sawa, kwa wale ambao hawaifahamu UTT, sisi ni taasisi ya serikali, tuko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, na jukumu letu ni kuhamasisha jamii kuwa na utaratibu wa kuwekeza. Na sio kuwekeza tu, wawekeze lakini pia waweze kupata faida nzuri. Sasa hapa tutaangalia uwekezaji wa pamoja manake nini, kwa nini tutoke kwenye kuweka pesa twende mbele katika kuwekeza, lakini pia tunaweza tukaangalia faida jumuishi manake ni nini, tunaita compound interest, lakini pia tutaongelea mambo mengine.